Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Natumaini kwamba uko poa, unazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile kali bora zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Inawezekana kuna celebrity ambaye unamkubali sana, lakini end of the day haujui historia yake hata kwa ufupi. Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuposti picha yake, lakini pale chini akaweza kujieleza yeye kwa ufupi. Labda nikaisome kama jinsi ambavyo alivyoweza kuandika. Ameandika kwamba pengine ufahamu alipotoka Hamisa Mobetto, acha nikufahamishe. Aliweza kutambulika rasmi kwenye mambo ya urembo mwaka 2010 baada ya kuibuka mshindi wa Miss XXL After School Bash. Njia ya mafanikio ndo ilianzia hapo. Vile vile nikaweza kushiriki Miss Tanzania Also New Worlds na kuwa first runner up 2012, lakini pia nilishiriki Miss Uni Africa na kuwa top 10. Safari ya maendeleo ikaanzia hapo, na kuwa urembo ni kipaji changu, niliamua pia kuingia kwenye masuala ya Bongo Movie na kucheza movie kadhaa, na vile vile pia nikaweza kuwa video vixen kwa baadhi ya nyimbo za Bongo Flava. Nisieleweke vibaya kwamba kitanda hakizai haramu. Nilipata mtoto wangu wa kwanza miaka michache iliyopita. Namshukuru Mungu, katika mahusiano yangu nilipendwa sana mimi na mwanangu. Pia niliweza kuhudumiwa kwa kile ambacho nilichokuwa nakitaka. Baadaye tena nikapata mtoto mwingine katika mahusiano mengine ambayo pia yalikuwa ni mazuri na huduma kama kawaida zikiwa zinaendelea pia vile vile mpaka sasa. Shukran kwa baba wa wanangu wote. Huyo ni Hamisa Mobetto, na hiyo ni safari imenifundisha mambo mengi sana, na vile vile pia nafikiri Mobetto imekuwa brand kubwa mpaka kila mtu analeta deals mbalimbali zinaweza pia kuja. Alhamdulillah. So deals peke yake, bali hata fanbase imekuwa kubwa mno kiasi kwamba nafurahia kwa sapoti kubwa ambayo mnayonipa. Wapo waliotengeneza page za social media mbalimbali kwa ajili ya kunipa support, lakini wengine wameweza kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kupata matangazo na kadhalika. Niseme ya kwamba yote heri, dunia inakwenda mbele, watu wanabadilika. Pengine lifestyle ya zamani haikuwa nzuri mpaka kusababisha kwa mambo fulani fulani kutokutokea katika maisha yangu, lakini umri unazidi kusonga mbele, akili inatanuka na kujifunza mambo mengi kwenye maisha. Hamisa wa sasa sio kama yule wa zamani. Nimezidi kuwa na akili yenye kupambanua mazuri na mabaya na kuchukua hatua ili kuenda kasi ya ukuaji wa akili yangu. Namshukuru Mungu anaongoza vyema na naona baraka anazonipatia. Nimeingia katika migogoro hapa na pale pia kutokana na watu kwenye mitandao ya kijamii, aidha kunifahamu au kutokunifahamu, lakini yote yamepita, basi ni yaache. Safari ya maisha ya Hamisa Mobetto kama imekuwa ni ndefu sana hivi kiasi kwamba akaweza tena kuposti picha yake nyingine na pale chini akaweza kutupa tena part 2 kuendelea kusema ya kwamba naendelea na safari ya maisha yangu nikiwa mpya kabisa. Fanbase haikuniacha mimi wakati wote wa ugomvi walipigana kwa ajili yangu, lakini pia naweza kusema ya kwamba kwa mtu yote ambaye nilimkwaza katika mambo yangu, nichukue fursa hii kumwomba samahani na kuahidi kuwa haitakuja kutokea tena, kwa sababu Hamisa Mobetto nimebadilika. Ndio maana sihitaji kuingia kwenye ugomvi na mtu yeyote au aina yoyote ile katika maisha yangu. Na pia niombe mashabiki zangu, vile vile fanbase yangu kwa ujumla, iwe kwenye group za WhatsApp, vile vile pia page za social network, kutojihusisha na ugomvi au matusi ya aina yoyote. Atakayetaka ugomvi na mimi, badala yake nguvu kubwa iwe kuendelea kunisapoti kwa kile ambacho nachokifanya. Nia yangu ni kutowaingiza wale nawapenda katika matatizo, kwa sababu hawastahili hata kidogo kupata shida kwa sababu yangu. Nawapenda mno. Namalizia tena kurudia kusema ya kwamba dunia inaenda mbele na watu wanabadilika. Ndio kitu ambacho alichoweza kupost Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wa Instagram kuweza kumuonyesha ya kwamba Hamisa Mobetto ni mtu aina gani pale ambapo alipotoka, alipo, vile vile pia anapotaka kufika. Kama ni sio mengi sana hivi, hebu drop comment yako hapo chini alafu uniambie ya kwamba hii hapa imekaaje. Vile vile usisahau kulike. Kubwa zaidi ni Subscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwaga African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.